Unafikiri tunaweza ruhusu wewe ubomoe mali ya raia hapa ndani ukitumia askari? Unafikiri tunaweza kukuruhusu? Eh? Kairo, unafikiri tunaweza kuruhusu wewe? Tunafikiri tunaweza kuruhusu wewe ubomoe mali ya watu hapa? Hao? Unabomoa mali ya watu.
Kumetokea mjamaa anaitwa Umar, alikuwa na claim hii ardhi kutoka barabara lami pande ile mpaka pande ingine, anasema ni kwake. Amekuja amevamia watu asubuhi akiwa na askari kama 60, OCS akiwa ndani, wamekuja wamebomolea watu manyumba. Sasa hapa kuna baka manyumba za mayatima, kuna watu hata wameasol wamejenga hii manyumba kishida sana. Yeye amekuja amebomolea watu bila sheria yoyote na bila kuambia watu wahame. Kitu ya kwanza watu walikuwa wanastukia ni tinga imesimama juu ya nyumba inaanza kubomolea watu manyumba. Na kuna kuanga na sheria ya Kenya, kuna notice ya kuambia watu hameni kabla tuanze hii shughuli ya kubomoa hii manyumba. Sasa si tunashangaa Isiolo kumekuwa ni kama sio Kenya, because ardhi unakuja unanunua na unakuja unanyang'anywa kimchezo mchezo kiurahisi. Mtu anatoka from nowhere, sio mkaaji wa Isiolo, hakuna hata mtu anamjua. Ukiuliza hata hapa watu wengi, hakuna mtu anajua hii mtu. Na sasa ameclaim anatumia polisi, anatumia pesa, anasema koti imempitishia na amebomolea watu manyumba, na kuna watu hata wamelipa mapesa zenye alikuwa anasema alipwe. Kuna kama mwenyewe nyumba amelipa 2.7, pesa yenye alikuwa anataka ni 2 million kwa Island, na amepatiwa 2.7, imebaki 300,000 ndio ijae 2 million. Na kuna mwingine na mwingine pia, wengi wamemlipa, lakini yeye anarudi tu kubomoa manyumba. Sasa sisi tunataka hii story serikali iingililie. Tumezuilia hata vijana kufanya fujo. Vijana asubuhi walikuwa wanataka kufanya fujo sana, tukasema wacheni abomoe. Gavana na yeye amefika hapa, gavana pia ameongea, ni vizuri sana gavana amefika hapa na amejionea hata yeye hapo. Pia tunashukuru gavana na tunaambia gavana hii maneno usiwache, kwa sababu hii kitu imezidi hapa Isiolo. Isiolo sasa watu wengi wanakuja hata wanasema hii ardhi ni ya msikiti, na wananyang'anyana hata na manjia ya kusema ni msikiti, wananyang'anyana na manjia mingi. Maskini wamekosa mahali pa kwenda. Kuna watoto hapa jirani, hata tuliwachangia pesa ndio wakalipa hii mjamaa. Tulichangia hiyo watoto hapa 3, tulichangia watoto 2 million. Babangu akiwa kiongozi ya kutafuta hiyo pesa. Na babangu ametoka kutoka baka hapa akaenda hata Ethiopia kutafuta hiyo pesa ya kuchangia watoto kuzuilia hiyo nyumba isibomolewe. Huyu jamaa venye si tunajua amekabidhiwa pesa kwa hii maploti na imefika mahali leo amebomolea wananchi wa Isiolo. Na hata mimi nahofia maisha yangu hata sasa nikiongea. Nikiwa naongea hivyo mimi siogopi kitu yoyote. Tunaomba sana serikali, kama kuna serikali Kenya, ishughulikie hii maneno na huyu mtu aulizwe ni koti gani imepitisha hiyo sheria, yeye akuja abomoe nyumba bila kuambia watu tokeni. First of all angeambia watu notice, nimewapatia siku fulani. After hapo ndio akuja azibomoe. Sasa kuja kubomolea watu hivi hata situjaridhika kama youth wa area, hatujakubaliana na yeye hata kidogo. Na next round akikuja area hii kufanya kitu kama hii, sisi kama vijana wa area hii hatutakubali tena.
Area manager. Mambo hii yenye imetutendekea ni jambo ambayo huyu mtu amekuwa ametusumbua kwa muda. Tangu watoto wetu wakiwa wadogo tumekuwa tukisumbuana na huyu mtu anaitwa Abdi Omar. Kila wakati ametutishia, ametuletea mpaka hata pisto, wakati mwingine ametushikia hapa akiwa yeye mwenyewe. Tumeng'ang'ana na yeye for so many years na ametusumbua sana. Kila siku tunaletewa barua baada ya ingine, mara ya auctioneers, mara court order. Askari kwetu, yani kwa watoto wetu samani hata si tishio, kwa sababu wamestuka, wakistuka mpaka inafika mahali wakiona nakimbia sasa, mama wale askari ndio hao wamefika.
Na tumeamkia mshangao na mshtuko kubwa sana. Tumeona mwenye alikuwa amepatiwa hii ardhi na kotini amekuja kuvunja vunjia majirani plots zile zenye ziko kwa main road, na imetushangaza sana kwa sababu hata hatujawahi shuhudia hiyo kotini, na ni maajabu tu tunaona kwa sababu hakuna kitu tunaona ati ya kudhibitisha hii kotini imeamuru huyu mtu apatiwe afanyiwe compensation yote. Na ni vibaya sana kwa sababu hii kesi ilikuwa kitambo na serikali pia ilikuwa wakati wa Gavana Kuti, na hiyo kesi ilikuwa, na kama ni shida na mambo na ardhi na kotini kama imeamuru Mtu mwingine kama kuna shida, wanafaa kufanyia huyo mtu compensation, hata wampatie ardhi mahali pengine, ama wafanye njia yoyote mwafaka ya kusaidia raia, lakini hatujapata usaidizi yoyote kutoka wakati huo. Afadhali saa hizi naona hata gavana wetu amejaribu, ametupatia support. Amekuja hata tumemwona hapo kwa polisi, amekuja akatutetea, angalau akakuja kuona na akasema atafanya nini, atasaidia watu. Na tunaomba kwa sababu hii ni familia na watu hawana mahali pa kuishi. Hata mimi unaona fence ya upande moja yote imebomolewa.
Hatuelewi kama mimi mtu anaitwa Samson Namda, Abdikadir Golisha, Abdullahi Guyo, Nura Diba Bila na Stephene Eloto, hatujawahi kukaa naye kotini hivi ndio tufanye kesi ingeruliwe isemekana kwamba hii ni court order ambaye ardhi ni yake. Swali ni hili, ningelipenda kama serikali ingilie kati, kwa sababu sisi tumedhulumiwa. Sasa hatuna mahali ya kulala, watoto wetu ndio hawa, angalia vile iko. Tutapeleka watoto wapi? Kina mama tutapeleka wapi? Ardhi ni yetu. Kitambo tujenge nyumba kama hii, kwa hiyo miaka zote mpaka watoto tulipozaliwa hapa hapa ndio ardhi yetu, mpaka makaburi ziko, lakini leo tunavunjiwa. Mimi ninaomba serikali ingie kati. Mimi nimeishi kwa miaka, sasa mimi niko na miaka 51 na hapa nimeishi kwa miaka 35. Mtoto wangu wa kwanza nilizaa kwa hii plot, sasa ako na 28 years, ya mwisho ako na 21. Tangu wakati hiyo mpaka leo, huyu mtu naitwa Omar alikuwa wapi? Mimi nilipo sosana na Omar siku ya kwanza, hata takabadhi yangu iliweza kutumika ikashukuliwa na serikali na nguvu, kwa sababu ilisemekana kwamba tupelete tabakadhi yako tu verify kama ardhi ni yako, allotment letter, PDP na kila kitu wakachukua. Walipochukua, tangu wakati hiyo sijapata. Wenzangu ambapo wamefunjiwa siku ya leo wako na makaratasi zao. Mimi ile kitu ningelipenda, kwa sababu leo nitaishi kwa baridi, watoto wangu wataishi kwa baridi, majirani yangu wataishi kwa baridi, watoto wao watakaa katika baridi, na hatuna mahali ya kwenda, hatuna ploti yote ya kusema kwamba tutapeleka watoto wetu. Hii ni ardhi ilikuwa ni yetu, wasasi wetu kabisa ndio ametupatia baada urithi, kitu naitwa urithi.
Mambo ya demolition ambayo imefanyika leo Isiolo County. Mimi naheshimu security apparatus ya Isiolo County sana, bwana County Commissioner, kwa ile kazi mzuri wanafanya. Lakini nataka kupatia onyo wale watu ambayo wanatengeneza hatigushi huko Nairobi. Huko Nairobi, alafu unafikiria utakuja kunyang'anya watu wa Isiolo County nini mashamba. Mimi kama gavana nimesema hata kama mtu ako na court order, hata kama mtu ako na nini, na wewe si mkaaji wa Isiolo na umekuja na title deed kutoka Nairobi, tutachoma wewe na tarakta yako pamoja.